So baada ya hapo unajua zile wakabadilishana namba, wakazungumza, "Wewe kumbe msanii, mimi mbona nafanya kitu fulani." Basi ndo wakalink hapo kuanzia hapo. Kwa watu wanaosema kwamba Official Lynn sijui amedanga, sijui amempokonya nani bwana yake, hiyo jamani ni uongo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mimi naitwa Beatrice Ndongo. Mimi ni brand advisor wa Official Lynn. Na leo hii tumewaita because of a couple of things. Kuna vitu ambazo tungetaka kuongea nanyi. One of the things that tulikuwa tunataka kuongea nanyi about is Official Lynn, of course. We are about to relaunch Official Lynn. Official Lynn amekuwa kwa mziki for the last 1.5 years. Na kwa hizo 1.5 years amefanya vitu vingi sana. Alianza kama msanii mdogo na through the 1.5 years ametembea sana nje ya nchi, ameona what other people are doing in terms of music, na anajaribu sana kuji brand na kujiimarisha so that she becomes better.
Yes.
Through that pia ameanza shule ya music. She's been in music school for the last 6 months. Anafanya vocal lessons. Yuko na vocal coach hapa Tanzania, plus she travels a lot na vocal coach wake ambaye wamekuwa akitravel, atasema more about it. Na pia kuna a lot of new music ambazo zinakuja. The reason why tumewaita hapa ni kwa sababu ya one, Lynn atakuwa anatambulisha wimbo wake mpya, ataongea more about it.
Yes.
Na other than that, tunatambulisha other things ambazo our fellow person will talk about. Na pia tungetaka kuongea about party ambayo tutakuwa tunafanya on the 28th. Tarehe 28 tutakuwa tuna launch Lynn. Kutakuwa na relaunch party on the 28th of December hapa Johari Rotana. Na hapo ndio mtajua the real vocal prowess ya Official Lynn. Official Lynn now is becoming better and better kwa sababu ya shule ambayo anaenda, and anataka kuonesha how big she is, especially in her vocals. Na atafanya hivyo through something that has never been done before hapa Tanzania. So I think Sudi will talk about what will happen tarehe 28. But all in all, today we were tumefurahi that mmekuja na tulikuwa tunataka first kutambulisha wimbo na kuongea about what we shall be doing on the 28th. Asanteni sana.
Amkeni, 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 amkeni. Yes, naitwa Gossip Cop Sudi Brown, mbea wa kimataifa kutoka shirika la wambea duniani, kutoka Makorokocho Studio 1. And mimi pia nawashukuru kwa waandishi wa habari kujitokeza kwa wingi namna hii kuja kuangalia kuna nini ambacho Official Lynn anakifanya. Tuko katika msimu wa Fiesta, eh? Na msimu ambao sasa hivi uko na mashamra shamra mengi. Official Lynn tumemuona ameperform kwa mara ya kwanza kwenye jukwaa kubwa, ilikuwa Mtwara ile. Aliperform kwenye Fiesta, na hizo zote ni juhudi zake na juhudi za timu yake na juhudi za Clouds Media kwenye kunyanyua vipaji vipya vya wasanii kama vile Official Lynn. Na Tumekuwa tukimuona mara kwa mara, mara yuko Dubai hivi karibuni, mara yuko Thailand, mara yuko nini batabata. Watu wanasema oh, Official Lynn anadanga. No, hizo ndo vitu ambavyo dada yetu Beatrice amefunguka kwamba anakuwa katika madarasa tofauti tofauti, anakuwa katika mapumziko tofauti. Yuko sasa hivi yuko chini ya record label inaitwa BMM Music Group ambayo makao makuu yake yako nchini Marekani na chini ya CEO ambaye kama nyinyi ni wafuatiliaji wazuri mtakuwa mnamfahamu, tajiri mmoja anaitwa Apocalypse Bella. Na Apocalypse Bella yeye amekuwa chini ya BMM Music Group amekuwa akisupport vipaji vya wasanii wa Afrika wengi tu, na sasa hivi ameamua kuja kufanya na kwa mara ya kwanza nafikiri, no, sio kwa mara ya kwanza, tuseme kwa mara ya kwanza kuwa na msanii sasa chini yake ile directly ana support directly, wanafanya biashara ya muziki. Umeona, mwanzo alikuwa ame support wasanii kama kina Fally Ipupa, kina Werrason Kongo kule, kina Fabregas, kina Celeo. Umeona, amemsupport pia Christian Bella kwa miaka mingi tu, hata katika wimbo wake wa kwanza Christian Bella ya Wapi Mapenzi, umeona alisupport zaidi ya miaka 13 14 iliyopita. Umeona, au ni BMM Music Group. Lakini hata umeona hii video hivi karibuni ilitoka miezi mitatu hivi iliyopita, miwili, ya Christian Bella na Hamisa Mobeto inaitwa Boss. Hiyo pia BMM Music Group waliweka pale mkwanja zaidi ya $50,000. Ngoma ikashutiwa Dubai kule, $50,000 tunazungumzia zaidi ya milioni 100. Na hiyo tu alikuwa na support. So kwa mara ya kwanza kabisa Official Lynn ndiyo msanii wa kwanza wa BMM Music Group. Yani ile sasa, hii sasa ni biashara. Umeona, na kuna vitu vingi ameangalia, muonekano wa Official Lynn unauza, na record label hii sio tu kwa ajili ya Afrika, ni dunia nzima, kwamba ameangalia kwamba huyu mtu anaenda kuuzika kwa dunia, muonekano, lakini ile courage yake, ile nia yake, kiu yake ya kutaka kutoboa kimziki ndicho kitu ambacho kimesababisha BMM waamue kufanya kazi na Official Lynn. Na walikutana vipi? Kuna kipindi hapa niliona kuna story fulani viubuyu ubuyu vinatembea kwamba sasa nani Official Lynn amempora sijui Hamisa Mobeto mtu wake. Umeona? Na kuhusiana na Hamisa Mobeto nisizungumzie, lakini mwanzo nilisema kwamba wamekutana kwa sababu walikuwa wana kwenye ile kazi ya boss, kwa jamaa alisupport. Kwa hiyo namna ambavyo walikutana ilikuwa kwenye hoteli moja hapa Dar es Salaam, hoteli moja ya kitalii. Official Lynn amefika pale kwa ajili ya mapumziko, mambo yake kama kawaida, unajua anapenda mapicha, kula vizuri, kuishi vizuri na nini, umeona. Na CEO wa BMM Music Group alikuwepo pale, na yeye yuko kwenye mishemishe zake za kupumzika nini Tanzania. So ikatokea kwamba CEO alikuwa kadi yake imekwama, na imekwama kwamba haifanyi kazi tena. Unajuaga zile unaenda unataka umeshatumia bill, umekula nini, unataka uchanje kadi kwa wale wanaochanja wale. Ngoma imekataa. Kukataa inadaiwa $700. Kwa hivyo basi kwa sababu kulikuwa kuna wafanyakazi wapya eneo lile hawamfahamu kwamba huyu mtu ni very trusted na nini. Dada yetu akapita akaona lile tukio, yani kama kuna nani, na jamaa alikuwa anataka apande juu akapumzike. Sasa wanamfahamu kidogo.
Alikuwa anachelewa ndege.
Yes, jamaa anataka achanje, Ngoma imekataa, alafu anataka asafiri, anachelewa ndege, anaambia jamani, mkwanja wenu utakuja, nitawatumia au nitafanya hivi, na mimi nafikia hapa mara kwa mara. Ngoma jamaa wakawa kama hawamuelewi. Official Lynn akapita akaona, ah, vipi, mbona huyu jamaa mimi namuonaga onaga kwenye mtandao na yuko vizuri, yani yuko fresh, namsikia kabisa. Official Lynn akatoa kadi yake yeye akachanja $700, ni zaidi ya milioni 1.5. So baada ya hapo, unajua zile wakabadilishana namba, wakazungumza, wewe kumbe msanii, mimi mbona nafanya kitu fulani, basi ndo wakalink hapo kuanzia hapo. Kwa watu wanaosema kwamba Official Lynn sijui amedanga, sijui amempokonya nani bwana yake, hiyo jamani ni uongo. So kuanzia hapo kuna kazi zimeanza kufanyika, umeona, na directors ambao wanafanya, producers ambao wanafanya miziki hiyo ni noma, yani ni first class, kwa sababu Apocalypse Bella wanamuita American first class. Yani kila kitu ambacho anakifanya basi anafikiria katika level ile kubwa zaidi ya global kumpeleka. Atafikaje fikaje kimataifa Official Lynn? Ni kupitia nyinyi waandishi wa habari, kupitia ndo na mimi pia ndani, si ndio? Kupitia nyinyi waandishi wa habari, support zenu, kuposti kama hivyo ngoma yake, kupeleka kwenye vyombo vya habari ambavyo tunavifanyia kazi, taarifa hizi zikachapishwe, umeona, kwenye ma TV, kwenye redio, vitu viende. Ikiwa hivyo basi tutaweza kumsupport Mtanzania mwenzetu ambaye anasapotiwa na kama hivyo na Apocalypse Bella. Yeye ni ana asili ya Kongo, lakini ni raia wa Marekani. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri sana tukiendelea kumsupport Official Lynn ili mashavu zaidi yaweze kuja Tanzania na wataweza kusapotiwa wasanii wengine kupitia record label ya BMM.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.